Bado tunaendelea kuongea na watu mbalimbali walioko mahali hapa.
Mtazamaji, hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Wadau mbalimbali wa Simba wako hapa, wamejaa, na kama unavyosikia nyuki huko uwanja wa Taifa nje pale 2023.
Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea tamasha kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati ya Simba 2020. Anakuja hapa naye mmoja ya shabiki wa Simba Sports Club atatuambia anaitwa nani.
Yuko mdau hapa, shabiki wa Simba.
Nani jina lako?
Kwa jina naitwa Jitihada au Mama A Squared.
Mama A Square, unatokea wapi?
Mimi natokea Mbagala. Nimekuja hapa kuangalia mpira, kuona wachezaji wetu wapya wataoingia ambao tutakuwa nao katika mzunguko unaokuja, na pia nimekuja kufanya biashara. Matarajio makubwa, nategemea kuona msimu mpya wa Simba unakuwa mafanikio na juhudi zaidi na ubingwa zaidi.
Matumaini yako ni yapi zaidi na ni kipi ambacho kinakufanya uwe na matumaini?
Na matumaini kwa sababu toka awali matumaini ya Simba yako juu, na hadi sasa kwa jinsi tulivyoongeza wachezaji ambao hao tunaowatarajiwa watakuwa vizuri zaidi kwa kushikwa mkono na wachezaji waliopita. Kwa hiyo asilimia kubwa sitegemei kuangushwa na Simba, bali ni mbele kwa mbele. Uitikaji umekuwa mwingi na Simba bwana, tunakubalika pande zote. Ndio maana hata Yanga leo wamevamia na wamevaa jezi zetu za Simba. Kwa hiyo Simba iko juu na itaendelea kuwa juu kama anavyounguruma.
Nipo hapa kwa ajili za burudani za timu yetu ya Simba.
Mmekuwa na matumaini makubwa na timu yenu hasa msimu unaokuja. Ni kipi hasa kinakuaminisheni kwamba mwaka huu ni mwaka wenu na ubingwa ni wa kwenu?
Usajili tuliofanya mkubwa sana, lazima tupindue meza kibaba. Tukae mkao wa kula kwa niaba ya Simba. Sasa hivi tumekuja kivingine, hao topolo watabaki tu utopolo.
Kwa majina naitwa Hussein Rajab, natokea mkoani Arusha. Mimi kama timu ya Simba nimekuja leo hii kupata burudani ambayo nilikuwa kuanzia jana usiku naota tu. Asubuhi pakuche nifike hapa uwanjani. Nashukuru sana nimefika na nataka niingie ndani niende nikajionee burudani yangu ambayo nilikuwa naitamani kwa muda mrefu. Nikawaone wachezaji wangu wapya, nikamuone kocha wangu mpya, nione timu yangu jinsi ilivyojijenga.
Mmefanya vibaya misimu miwili iliyopita na wapinzani wenu kwa maana ya Young Africans wameweza kutawala soka la Tanzania. Una lipi la kusema sasa kuelekea msimu mpya unaoanza 2023?
Kwa mimi kama mimi, kuna kauli mbiu wanaitumia, wanasema hivi, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani na kitako cha sufuria hakijawahi kuogopa moto hata siku moja. Kwa hiyo mimi nachotaka kuwaambia mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula. Huu ni mkao wa kwenda kuvuruga. Na mashabiki wa Yanga sasa hivi sijui kama watapata usingizi. Na kwa wale ninaofanya nao kazi kwenye ofisi yangu wajiandae sana, kwa sababu furaha itakuwa ni ya kwangu tu, otherwise waninyime mshahara. Kwa ushauri wangu, nachotaka benchi la ufundi liwe wachezaji wao wanasikiliza benchi la ufundi pindi wanapofanya mazoezi, wanapoingia uwanjani wamsikilize kocha wetu. Hapo ndipo timu itakapozidi kuvuka vilele na vilele na vilele.
Uwanja wa Taifa nje kuna wadada warembo hapa, ni mashabiki wa Simba, Simba Day
Angalia mbele.
Waongo ni moja ya wanachama.
leo.
Kwa majina mimi naitwa Rehema.
Naitwa Rehema, unatokea wapi?
Sisi tunatokea Ilala. Yaani leo juu ndio siku ya, yaani leo ndio siku ya wana Simba. Simba ina watoto wazuri, uongo? Kweli. Yaani sasa hivi Simba tuliojipanga, kwanza tuna matumaini makubwa. We angalia umati tunakuja kuwasupport timu yetu. Tunajua sasa hivi tupo nganga msumari unahitaji chuma, msumari chuma, bendera chuma. Tuko nganganga.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni uwanja wa Taifa kwa nje, na sauti ndio kama hivyo za nyuki unazozisikia, na yuko shabiki wa Simba hapa na pikipiki yake kaweka bendera kama hivyo. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Hussein.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Banana.
Unatarajia nini katika msimu ujao ikiwa leo ni Simba Day?
Yaani msimu ujao dadangu, tunaomba hadi ligi ianze hata leo. Kwa sababu sasa hivi tunamwachia kocha tu mwenyewe, kwa viongozi wameshamaliza. Yaani nina imani kabisa ubingwa tunachukua tena 100%. Sio ubingwa tu, tunachukua makaribia makombe yote mpaka ya klabu bingwa na imani na timu yangu mwaka huu.
Na wachezaji wapya mliowasajili ikiwemo Fabrice Ngoma, yapi mnayotarajia pale?
Ndio. Kwa Fabrice Ngoma tunatarajia mengi kwa sababu sisi hapa kama wapenzi wa Simba mpaka kwa mazoezini tulikuwa tunaenda Bunju kuangalia mpira. Kweli matumaini anatupa, tuna matumaini makubwa sana kwa Fabrice Ngoma. Yaani tulivyokuwa tunamdhania ndivyo tunavyoamini kabisa anaweza akatufanyia hayo hayo makubwa.
Na watani zenu mnawaambia nini?
Watani zetu hata kesho waje. Mwaka huu tunapiga sehemu yote tutakutana nao.
Eh?
Yaani sehemu yote tunakutana nao.
Hakuna msamaha.
Hamna msamaha. Yaani mwaka huu hatoki mechi hata moja.
Zote mnapiga.
Yaani mtani wetu popote tutapokutana naye, kwa tunaenda kuanza naye huko Tanga, tunamwombea kila laheri ashinde kwa zamu, kwa sababu sisi tunajua kwa Singida hawezi kutuzuia. Tunamwombea tukutane naye huko huko Tanga, tuanze naye huko.
Mtazamaji, hapa ni uwanja wa Taifa nje, na kelele kama hizo unazozisikia ni shangwe kuelekea Simba Day. Uwanja umefurika, lakini kuna watu wanasema mmeingiza mamluki leo.
Hamna mamluki hapo. Yaani wachezaji wote wako sahihi, wachezaji wa Simba Sports Club. Hamna mchezaji wa mamluki hata mmoja.
Na mashabiki wanasema pia mmechukua mamluki leo, ndio maana kumejaa.
Hamna. Yaani hapo dadangu, mpaka sisi wenyewe tunavyokuambia hivi kuna mashabiki kibao hapa nje wanalalamika, tiketi wamekosa. Yaani uwanja wa Taifa hata ingekuwa miwanja miwili leo ingejaa. Hata ingekuwa inahitaji washabiki 12,000 ilikuwa inajaa uwanja wa Taifa.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni uwanja wa Taifa nje, yuko binti mrembo huyu, naye yuko Simba Day. Nini matarajio yako?
Actually kwanza tunashukuru kwanza uongozi wa Simba. Usajili ni mzuri kabisa kuanzia Miquissone, Ngoma. Yaani sisi kwa msimu huu, tunachukua.
Njoo niambie unaitwa nani?
Naitwa Frida Matthew Shambula.
Unatokea wapi?
Ni mtoto huku Dar es Salaam, natokea Mbagala. Mimi sitaki kujifunza.